Leo hii nakupa kionjo kimoja tu kutoka ndani ya boksi. Ni kutoka hapa Box Moja Online TV. Kionjo hicho nakitoa katika msemo wa mtu maarufu duniani tulimpoteza, na huyu si mwingine bali ni Martin Luther King. Martin Luther King alikuwa mpigania haki za mwanadamu na mpigania usawa katika jamii. Kionjo hicho kinagusia usemi maarufu wa Dr. Martin Luther King, usemi uliosema unaweza kumuua mwenye ndoto lakini huwezi kuua ndoto yake. Martin Luther King alikuwa na ndoto ipi? Martin Luther King alikuwa na ndoto kuona yapi yanatokea katika jamii. Mnamo mwaka 1963, Dr. Martin Luther King alitoa hotuba akisema kuwa nina ndoto ya kuona taifa la Marekani linakuwa na kukua zaidi na kufikia kuwa taifa kubwa duniani. Martin Luther King alisema pia, nina ndoto ya kuona kila mmoja anahukumiwa si kwa sababu ana rangi fulani, bali kwa sababu ya tabia aliyoionyesha katika jamii. Martin Luther King aliendelea kusema, nina ndoto ya kuona watoto wangu wanne weusi wakisoma pamoja na watoto wenzao weupe katika shule moja ambapo hawatobaguliwa kwa sababu ya rangi zao. Alimalizia Martin Luther King akisema kuwa nina ndoto ya kuona vijana weusi na vijana weupe wakiishi pamoja, wakicheka pamoja, wakila pamoja na wakiingia hata gerezani pamoja bila ubaguzi. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1968 huko Memphis, Marekani, Martin Luther King aliuliwa kwa kupigwa risasi katika hoteli aliyokuwa amefikia kwa ajili ya mapumziko. Leo ndoto hizi zote za Martin Luther King zinaishi kupitia usemi wake alosema kwamba unaweza kumuua mwenye ndoto lakini huwezi kuua ndoto yake. Karibu katika posti zote zijazo za Box Moja Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Ungana na Dunia Moja. Asante.